Brazil ni nchi kubwa ya Amerika ya Kusini na pia ni nchi yenye wakazi wengi kushinda nchi zote za bara hilo. Eneo lake ni kubwa karibu nusu ya bara lote la Amerika ya Kusini. Imepakana na Uruguay, Argentina, Paraguay, Bolivia, Peru, Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname na eneo la Guyana ya Kifaransa. Brazil ina pwani ndefu ya bahari ya Atlantiki. Mji mkuu ni Brasilia, uliopangwa na kujengwa kati ya mwaka 1957 mpaka 1960. Mji mkubwa ni Sao Paulo. Misitu mipana ya dunia inapatikana Brazil katika beseni ya mto Amazon. Misitu hii inafunika takribani 40% ya eneo lote la nchi. Idadi kubwa ya wakazi hukalia maeneo karibu na pwani ya Atlantiki. Kitovu cha kilimo ni nyanda za Cerrado au savana katika magharibi ya kati ya Brazil. Mlima mkubwa ni Pico da Neblina ukiwa na mita takriban 3014 juu ya UB, pamoja na mlima wa Pico Sertão de Marco ukiwa na mita takriban 2992 ulio karibu na kwenye mipaka ya Brazil na Venezuela na Guyana. Mlima mkubwa wa kusini ni Pico da Bandeira ukiwa na mita takriban 2.891. Mlima mkubwa unaojulikana zaidi si mkubwa, lakini uko ndani ya mji wa Rio de Janeiro ni Corcovado wenye mita takribani 710. Juu yake kuna sanamu ya Yesu Kristo ambayo ni ishara ya mji. Brazil ina mito mikubwa na mto mrefu duniani ambao ni Amazon wenye urefu wa takribani kilomita 7,000. Matawi yake muhimu ni Rio Purus, Rio Negro na Rio Tapajos. Katika mashariki kuna mto Iguacu wenye maporomoko ya Iguacu ambao ndio makubwa duniani. Parana ukiwa na urefu wa kilomita 3.998 ni mto mrefu duniani baada ya mto Amazoni. Unazalisha kituo kikubwa cha nishati ya maji duniani cha Itaipu. Ipiranga si mto mkubwa hata kama jina lake linapatikana katika wimbo wa taifa. Brazil ina visiwa vichache vidogo katika Atlantic kama vile Penedos de Sao Pedro S Sao Paulo, kisiwa cha matumbawe cha Rocas na kisiwa cha Fernando de Noronha na kisiwa cha Trinidad y Martin Vaz. Visiwa hivyo ni sehemu ya mgongo wa kati wa Atlantiki. Hali halisi ni vilele vya mlima inavyoanza kwenye msingi wa bahari. Kisiwa kikubwa cha Brazil hakipo baharini bali kati ya mto Amazoni ni Marajo chenye eneo la kilomita takriban 48.00. Kisiwa hicho ni kikubwa kushinda eneo la Uswizi. Hali ya hewa ni ya kitropiki isipokuwa kusini. Beseni ya Amazon ina mvua nyingi. Kwenye milima ya kusini usimbaji unaweza kutokea kama theluji. Jiji kubwa nchini Brazil ni Sao Paulo lenye wakazi takriban milioni 20.5. Majiji ya kufuatia ni Rio de Janeiro wakazi milioni 11 na Belo Horizonte wakazi milioni 4.3, Curitiba wakazi milioni 4, Recife wakazi milioni 3 na Brazil wakazi milioni 2.9, Salvador da Bahia wakazi milioni 2.9 na Fortaleza wakazi milioni 2.6. Paulo ni jiji kubwa kabisa linalokuwa haraka sana. Ni moyo wa uchumi wa Brazil wenye viwanda vingi. Rio de Janeiro ilikuwa mji mkubwa wa nchi hadi kuanzishwa kwa Brazil. Imejulikana kote duniani kutokana na uzuri wa mazingira yake na sherehe ya kanivali. Ina pia viwanda muhimu na kitovu cha utamaduni wa nchi. Mji mkubwa wa Brazil ulijengwa kama ishara umoja wa nchi katika miaka mitatu tu. Jumla ya 70% za wakazi wa Brazil hukalia mji mkubwa wa Sao Paulo. Historia imekaliwa na watu tangu miaka 10,000 iliyopita. Waindio waliingia kutoka kaskazini. Hakuna taarifa za kimaandishi, lakini akiolojia imeweza kufumbua makazi mbalimbali ya wenyeji wa asili. Brazil ilikuwa koloni ya Ureno hadi mwaka 1822 kutokana na mkataba wa Tordesillas ambao Hispania na Ureno zilipatana tarehe 5 Septemba 1949 kuhusu ugawaji wa dunia kati yao baada ya ufumbuzi wa Columbus. Mreno wa kwanza aliyefika mwambao wa Brazili tarehe 22 Aprili mwaka 1500 alikuwa akiitwa Pedro Alvares Cabral. Makazi ya kwanza ya Wareno ni mji wa Sao Vicente mwaka 1532. Mji mkuu wa kwanza ulikuwa ni bandari ya Salvador de Bahia tangu mwaka 1549. Wareno walianzisha kilimo cha miwa wakiwalazimisha Waindio kufanya kazi. Walianza kuingia ndani ya bara wakitafuta watumwa kwa ajili ya mashamba na dhahabu. Wenyeji walipungua haraka kwa sababu ya kuambukiza magonjwa ya kigeni, wakikosa kinga dhidi yake.
Halafu kutokana na kutendewa vibaya kama watumwa mashambani, Wareno walianza kutafuta wafanyakazi penginepo kwa kuchukua watumwa kutoka Afrika. Katika historia ya wamisionari wa Kristo wa shirika la Yesu, walisimama upande wa Waindio. Walijipatia tamko rasmi la Papa wa Roma la kuwa Waindio ni binadamu kamili, hivyo hawafai kutendewa kinyama. Wakibatizwa na kuwa Kristo, walitakiwa kukubali kama raia yeyote wa Ureno, amri ambayo haikukubaliwa mara nyingi na wawindaji wa watumwa na wenye mashamba. Mapadri wa shirika la Yesu walianzisha Reducionasi, yaani vijiji na miji kwa ajili ya Waindio walioishi chini ya ulinzi wao na kutendewa dhidi ya wawindaji wa watumwa. Katika makazi hayo, Waindio walifundishwa shule kwa lugha za kienyeji na Kireno na kupata mafunzo wa ufundi mbalimbali. Kwa namna hiyo, mapadri hao walitawala maeneo makubwa ndani ya bara. Hali hiyo ilisababisha hasira ya wanasiasa Wareno walioendelea kuwapinga hadi Ureno penyewe. Hatimaye mwaka 1767 hadi mapadri wa Jesuiti walilazimishwa kuondoka katika Ureno na makoloni yake yote. Karne ya 17 na karne ya 18 iliona kuanzishwa kwa mji mzuri kwa sababu dhahabu na almasi zilivumbuliwa katika misitu ya beseni ya Amazon. Misafara ya kutafuta hazina hizi zilipanua eneo la Brazil kuelekea magharibi. Mji mkuu ulihamishwa kwenda Rio de Janeiro mwaka 1763. Uhuru wa Brazil ulisababishwa na siasa za Ulaya. Mwaka 1807 Ureno ilivamiwa na Ufaransa Napoleon Bonaparte. Mfalme wa Ureno Joao wa sita alikimbilia Brazil, Rio de Janeiro ikawa mji mkuu wa dola la Ureno. Mfalme aliporudi Ureno mwaka 1821 alimwachia mtoto wake Pedro utawala wa Brazil. Mwaka wa 1822 Pedro aliyaona mabadiliko ya kimapinduzi katika makoloni yote ya Hispania kote Amerika Kusini. Aliamua kutangaza uhuru wa Brazil akiwa mwenyewe mfalme kwa cheo cha Kaisaria. Kutokana na historia ya nchi, wakazi wengi wana asili ya Ulaya asilimia 47.7 au ni machotara asilimia 43.1, huku asilimia 7.6 wana asili ya Afrika tu. Wakazi walio wengi hutumia lugha ya Kireno, lakini kuna lugha nyingi kwa sababu ya vikundi vya wenyeji asilia, Waindio na wahamiaji kutoka pande zote za dunia. Asilimia 64.6 ya wananchi wote wa Brazil wanafuata imani ya kanisa la Katoliki. Ndiyo nchi yenye Wakatoliki wengi duniani kuliko zote. Waprotestanti ni asilimia 22.2. Hii ni historia ya nchi ya Brazil. Karibu katika grupu letu la HMG Africa linalopatikana WhatsApp katika Messenger.